Karibu Tuzo Online.
Kikosi cha Simba tayari kipo mjini Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar, huku kocha mkuu Pablo Franco akinoa panga kabla ya kuwafyeka vichwa vitatu ili kupisha majembe matatu mapya yatue Msimbazi. Simba itakuwa mgeni wa Kagera Sugar kwenye mchezo huo wa Tanzania Premier League huko mjini Bukoba Kaitaba, na Pablo akitaka kuendeleza rekodi tamu tangu ajiunge na timu hiyo mwezi uliopita kuchukua nafasi ya Didier Gomes da Rosa ambaye alitimliwa baada ya Simba kutolewa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Wakati kikosi cha Simba kikiwa na mzuka baada ya kuing'oa JKT Tanzania kwenye kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup kwa bao 1-0, Pablo amewasilisha ripoti kwa mabosi akiainisha wachezaji wanaotakiwa kutemwa na kuletwa majembe mapya matatu. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema aliwasilisha ripoti hiyo akiweka bayana alichokiona tangu alipotua, huku akitaja majina ya kufyekwa na vitu vinavyotakiwa kuboreshwa ikiwemo wachezaji wapya watatu ambao ni wakali kuliko waliopo kwa ajili ya michuano ya ndani pamoja na ya kimataifa. Inaelezwa kuwa huenda Simba ikaachana na wachezaji watatu wa kigeni wanaoweza kutolewa kwa mkopo ili nafasi zao zijazwe na majembe mengine matatu ambao wanatakiwa, huku wanaotajwa kukalia kutikavu ni pamoja na beki kisiki wa klabu hiyo Pascal Wawa Segi pamoja na Duncan Nyoni winga huyu kutoka Malawi na Pape Ousmane Sakho ambaye baada ya kupata majeruhi kiwango chake bado akijarejea kwenye ile eneo ambalo Simba wanatamani kumuona. Simba imetinga makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuing'oa Red Arrows ya Zambia, na kocha Pablo anataka kuhakikisha inafika mbali zaidi kuliko msimu uliopita katika ligi ya mabingwa ambapo aliishia robo fainali. Taarifa zaidi zinasema Pablo katika usajili wa dirisha dogo lililofunguliwa ametaka kiungo mshambuliaji, yani namba 8 mwenye uwezo zaidi ya Sadio Kanouté anayecheza nafasi hiyo mara kwa mara. Pia amependekeza washambuliaji wa kati watakaocheza pacha, yani namba 9 na 10 wenye uwezo mkubwa wa kutupia nyavuni kuliko Meddie Kagere, John Bocco na Chris Mugalu. Kwa mujibu wa chanzo cha ndani ya klabu hiyo, Pablo katika kuhakikisha analitumia vema dirisha la usajili amewaelekeza mabosi wake kuwa hakuna mchezaji mpya atakayesajiliwa bila kutoa maoni yake. Inaelezwa mabosi wa Simba wameanza kushughulikia ripoti hiyo, na taarifa ambazo zimenaswa mpaka hivi sasa, nyota wawili kutoka Zambia wameanza kufuatiliwa. Pablo aliwaelekeza mabosi wake anahitaji wachezaji wapya ambao watakuwa na ruhusa ya kucheza mashindano ya ndani na kombe la shirikisho barani Afrika ili kufanya vizuri na kufikia malengo ya timu kucheza nusu fainali ya michezo hiyo. Wakati hayo yakiendelea hivyo, kiungo fundi wa mpira kutoka katika klabu ya RS Berkane Clatous Chota Chama, kwa mafanikio ambayo ameipa klabu ya Simba kabla ya kuuzwa mwishoni mwa msimu uliopita, inaelezwa amekwisha malizana kila kitu na timu yake ya zamani, ila wanasubiri kupata baraka kwa timu yake. Chama amekuwa hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo, huku ikielezwa mazingira ya Morocco yamemfanya Mzambia huyo kutaka kutimka Berkane iliyomsainisha mkataba wa miaka 2.5. Chama alipotafutwa kuulizwa juu ya taarifa za kutaka kurejea Msimbazi licha ya kutokuwa na nafasi ya kuitumikia Simba katika mechi za kombe la shirikisho Afrika, kiungo huyu alisema kwa ufupi kuhusu suala la kurudi Simba, wakati ukifika muda utaongea. Naye ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez alisema ishu za usajili zinasubiri ripoti ya kocha wao ili kujua mahitaji yake. Lazima tufanye maamuzi magumu katika dirisha dogo la usajili ili kupata wachezaji bora kama ambavyo kocha wetu atahitaji kwa ajili ya kuifikisha timu Kwenye malengo yake ya kufanya vizuri na kuchukua makombe katika mashindano ya ndani pamoja na nje ya nchi. Anamaliza hivyo Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Moses Phiri ni moja ya wachezaji pia ambao wanatajwa sana kutua katika klabu ya Simba. Tuandikie maoni yako juu ya taarifa hizi za wekundu wa Msimbazi Simba na ripoti za usajili. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.